Hivi jamani, kuna watu hawaelewi kwenye hii jamii yetu mpaka leo. Watu bado wanaendelea kutapeliwa, watu bado wanaendelea kudhulumiwa pesa zao kwa sababu tu sijui ya kuto kujielewa ama kuelewa. Lakini masuala haya ama jambo hili ambalo naenda nalo leo sio la leo wala sio la jana wala sio la juzi. Watu kutapeliwa pesa zao za vikoba. Kuna watu ambao wanakuwa wanakabidhi watu pesa zao, watu ambao sio waaminifu. Watu wanajichangisha hela zao, yani mtu anajinyima, anakusanya hela yake kwa mwaka hata milioni 10, anaenda anamkabidhi mtu eti amwekee kikoba. Matokeo yake ikifika kipindi ambacho mtu anastahili kupewa hela yake, yule mtu anasema hela sina, nimeibiwa. Hii sio ya mara ya kwanza wala ya pili. Kuna mama mmoja alishawahi kusema kaibiwa hela za vikoba, wakati huyo mwizi, hata ukikaa mwenyewe ukifikiria huyo mwizi kaja pale kaiba box la hela tu la vikoba, vitu vingine vyote nyumbani kwake kaacha. Kuna mwizi anayechagua jamani kwenye nyumba ya mtu akienda, lakini yeye anakuambia nimeibiwa hela, sanduku tu ndo limechukuliwa, yeye mwenyewe hajapigwa, yeye mwenyewe hajafanywa chochote, mzima. Ndio kama tukio hili ambalo lilikuwa limetokea pande za Mwananyamala huko ambako kuna wananchi walikuwa wamejichangisha hela zao za vikoba. Mwisho wa siku tarehe za kuvunja zinafika, mwenye hela anawaambia kwamba ameibiwa pesa zao. Wananchi wamekuja juu, mbali na wenyewe kuja juu na hasira, maana walikuwa na hasira, hiyo hasira mpaka walileta kwangu mimi. Pesa zao zimeibiwa, lakini wananikasirikia mimi, wanaona mimi tena ndo mbaya, wakati mbaya wao yule ambaye wamempa hela ambazo hela amezila, na wenyewe wanadai hela nyingi kama milioni 100 walizokuwa wanaziweka kwa huyo bibi. Mwisho wa siku bibi anasema hela hana. Sasa mbaya zaidi, inasemekana huyo bibi baada ya kuwatapeli wenzie hela, kuambia kwamba hela ameibiwa, akaita mganga kwa ajili ya kuja kuzubaisha zubaisha watu wasahau wasimdai, kitu ambacho hao wananchi wakashtukizia. Mganga unaambiwa picha linaanza, akapelekwa polisi, kapigwa, kapelekwa polisi, alafu tena baadaye watu wakaeka kikao wajue nini cha kufanya. Lakini mama alikamatwa na polisi. Lakini hata akikamatwa na polisi, yani sidhani kama inasaidia chochote, kwa sababu nyinyi wenyewe ndio mmepeleka pesa. Yule hakuwafuata, hakuwaibia, mmeenda wenyewe mnamkabidhi pesa. Maisha ya sasa hali ilivyokuwa ngumu, mtu unaweka pesa zako nyumbani kwake, ye mtu pengine ana shida, atashindwa kuchukua hela hapo, atumie hela mmemwekea mwenyewe humo ndani, mnasubiri mwaka mzima ufike kikoba kivunjwe. Kama wewe mwenyewe umeshindwa kujiwekea akiba yako, wewe mwenyewe umeshindwa kujiwekea, yeye huyo ndo ataweza kukuwekea? Kitu ambacho hakiwezekani. Kama una malengo yako, unataka kuweka hela zako, peleka. Siku hizi mabenki chungu nzima, ukiachilia mbali mabenki, simu zetu zinazotumia hizi, kuna sehemu chungu nzima za kuhifadhi pesa. Au hata hivyo vikoba mnatuvotaka vikoba pia vipo kwenye simu sasa hivi, vikoba vinapatikana chungu, mnaweza mkajiorganize, mkafungua kikoba chenu kwenye simu, mnaona kila kitu. Yaani uzuri wa kikoba cha kwenye simu, mtu akitoa hela mnaona, mtu akiingiza hela mnaona, hela ikitolewa hivi mnaona, yaani kila kitu. Sasa hapo mna uwezo wa kuuliza hiyo hela inaenda wapi? Kwa nini fulani, au mtu akitoa kwa nini fulani hajatoa safari? Yaani una uwezo wa kuhoji kila kitu, mnakuwa na grupu lenu, mnaona kila kitu. Uwezi peleka hela zako benki, nenda kaweke fixed, wanaruhusu unaweka fixed yako mwaka. Jamani, akaunti yangu nataka niiweke, sitaki kuigusa. Wanakufunga kabisa, huwezi kutoa shilingi 10 mpaka ule muda ambao mwenyewe mwafaka unataka kutoa hela ndo unafunguliwa, unaweza kutoa hela yako. Mnashindwa nini kwenda kisasa? Siku hizi mambo yamerahisishwa, una muda wa kwenda benki, simu. Na kwa nini ukose muda kama unaweza kupata muda kutoka nyumbani kwako kwenda kwenye kikoba Mwananyamala? Kwa nini ukose muda wa kutoka nyumbani kwako kwenda benki kwa mfano? Basi unaona uvivu kwenye simu, unamaliza kila kitu jamani. Lakini sisi jamani, kina mama Ashibaya hatuelewi. Alafu tukishatapeliwa tunakuwa wakali, yani mtu anakuwa yani ana jazba kama zote. Sasa waangalie hao watu wakati tunazungumza nao hapo waliotapeliwa bibi pesa zao, mjanja akachukua hela zake, hana wasiwasi hata kama amempeleka polisi. Jamani, wazima kusema leo kwema.
Waalaikum salaam.
Hivi kweli kimeibiwa?
Sasa hakipo mikononi kwetu,
Ananiambia ananiuliza na mie.
Alema anaonekana. Hakipo mikononi kwetu, tunasemaje?
Ninge humo hapo sasa.
Sina maana ndo kishaondoka.
Mganga kaja kuwafunika wanaodai.
Nyingi nyingi, hawana la kuongea.
Kwa ndo hapa huko ndani. Wanafanya nini sasa? Kwa hiyo mweka hazina anakaa huko ndani. Mweka hazina.
Mweka hazina nyumbani kwake hapo.
Ah.
Hapo na shabebwa na polisi.
Kashachukua na polisi. Mganga naye.
Mganga naye yuko polisi.
Mganga kapigwa kapelekwa polisi
Usiniambie.
na matunguli yake kabebeshwa kwenye begi.
We. Jamani, salamu aleikum. Kwema.
Hatutaki wageni jamani, huku polisi, simameni hapo malizeni shida zenu.
Mko kwenye kikao kwanza?
Tupo kwenye kikao.
Ah. Basi ngoja mmalize na mwenyekiti. Hamna mwenyekiti?
Hamna.
Nyinyi?
Mwenyekiti kakamatwa hayupo.
Mimi naitwa Geah. Geah Habibu, nimesikia mmeletwa mganga, hela zenu mmedhulumiwa, mmeletwa mganga mfunikwe msidai.
Sijui mimi sijamuona mganga.
Unakataa nini wakati mganga kapigwa na matunguri yake? Labda useme hivyo kwamba mmevurugwa, niwaache kwa muda, baadaye tutaongea. Mmalize kwanza. Shoga yangu nakungoja. Wewe mwenye kilemba uyaseme. Mwenye maumivu atulie. Milioni ngapi?
Wanasema milioni 100.
Kweli? Kwa muda gani wamekusanya?
Mkoba watu mwezi wa 8 kilikuwa kinavunjwa.
Mwaka mwaka?
Alafu anakaribia kuvunja bado wiki mbili wavunje.
Yule katumia akili.
Mtu mzima?
Mtu mzima ndio.
Hii ya zamani.
Sasa ngoja niulize swali.
Niulize.
Leo sasa mmegunduaje kama hicho kidubwasha kimeibiwa cha kuwekea hela?
Yaani ile haijajulikana kwamba kimeibiwa, wamejua leo. Ni jana ile ile. Yeye amefiwa na dada yake.
Aha.
Kwa hiyo amefiwa na dada yake akawaita wale ambao wako karibu. Akawaambia mimi nimefiwa na dada yangu, nahitaji kuondoka. Kwa hiyo naomba mje kuchukua nini?
Kama la.
Basi akabidi awaite wahusika waje kubeba vile mizigo ya hela, waje kubeba wahamishie sehemu nyingine ili yeye aweze kuondoka kwenda kuzika. Walipokuja wakatoa mzigo wa kwanza ndo wa kwetu sisi wa Alhamis. Kukabidhiwa wa Ijumaa.
Wajumaa.
Tukakabidhiwa tukaupeleka sehemu nyingine ambayo tunajua sisi wenyewe wahusika, tutaki kutaja wasije wakatuvamia bure.
Na kweli.
Ehe. Sasa wa Ijumaa wakiangalia mzigo hauonekani, lakini vyote vilikaa sehemu moja, wa Alhamisi hauonekani. Jamani mzigo, mzigo, mzigo jamani hauonekani, hauonekani. Wakamwambia twende polisi.
Wakaambia huyo mama.
Ehe, twende polisi usiku ule ule wa jana. Kwenda polisi anasema mimi siwezi kwenda polisi.
Kwa nini?
Kwa nini huwezi kwenda polisi? Oh, sijisi.
Na wewe umeibiwa.
Tena wewe ndio umepoteza. Oh, mimi sijisikii vizuri. Hujisikii vizuri wakati sisi ndio twende tukatoe taarifa polisi. Oh, mimi nina pressure siwezi kwenda. Wakabidi wakusanyane wenyewe wenye hela zao, wakaenda polisi. Kwenda polisi, bibi yule kaingia ndani kafunga mlango kaenda kulala.
Usiku jana.
Usiku jana. Basi. Walokaa wengine wamebaki hapa, wengine wameenda polisi. Kwenda polisi, polisi wakaambia inabidi muende wapi? Moja kwa moja muende Oysterbay kesho asubuhi. Sasa hizi sisi hatuwezi kuwapa nini? Kuwapa rabii. Kwa hiyo muende moja kwa moja kule mkafungue kesi. Sawa. Kwa hiyo asubuhi ndo akambeba yule mama kinyemela. Wamembembeleza bembeleza, maana alikuwa anaambia je, mimi nawaombeeni. Yaani akikaa sio kwamba analia kusema labda anaonesha na maumivu, aonyeshi. Anawaambia tu mimi naombeni, najua nyinyi ndugu zangu mmepoteza, kwa hiyo naombeni mniache mimi niende Morogoro nikazike. Wenzako washapoteza milioni 100 na wewe unaniambia nikuache uende kazike kweli? Utarudi kweli wewe? Unajua kabisa ushapoteza, utarudi huku?
Ndio hapo.
Wakaambia hapana, askari wakabidi wamdanganye. Askari wamesema hatuwezi kuruhusu uende kuzika. Inabidi twende polisi. Wakambeba ndo kwenda naye polisi. Ndo huo hajarudi mpaka saa hizi ndo amerudi hapo, amekuja kupekua ndani. Anapekua kwenye mnavyoona mimi naona mimi nimeiba. Mimi sijaiba. Kama mnataka niueni, anawajibu watu nyodo. Hivi ushampotezea mtu hela zake afu unaendelea kumjibu nyodo.
Ni kweli aliletwa mganga?
Mganga ndio ameleta tumemku famasi yala ni.
Nasikia mganga kapigwa.
Mimi mwenyewe nilikuwepo.
Wakati mganga kaja.
Awe. Hela ile.
Sasa mganga kaletwa na nani?
Katumwa na mtoto wa something about.
Wa huyo mama. Kwa hiyo sasa aje kufanya nini?
Si aje kupoza poza, watu wasiendelee kutafuta tafuta hela hizo, wanyamaze.
Kwa hiyo sasa mlipomwona mganga mkamwambiaje?
Tukaambia unataka umefuata nini? Oh, nimetumwa. Umetumwa na nani? Nimekuja kwa dada yangu. Kaingia moja kwa moja ndani.
Kuna nini?
Kuna nini? Hamna kitu, mimi nimekuja kwa dada yangu nimetumwa. Kaingia ndani, lakini sasa watu tuna wasiwasi tayari.
Tayari mambo yashavurugika.
Ehe. Mbona kaja na begi mgongoni? Tukamuuliza wewe unataka nini? Oh, hamna kitu mimi nataka, nimekuja tu kwa dada yangu nimetumwa. Watu wakasema dada yako ana msiba kweli, mmefiwa nyewe kwenu Morogoro. Wewe kumefuata nini? Oh, hamna, mimi nimeagizwa nimekuja kwa dada. Akamwambia watu haiwezekani. Anaondoka sasa, amemkamatia kule, wakamrudisha. Tuambie mbona unaondoka? Sisi tunakuoja wewe unaondoka. Ndio pilikishani pilikishani kuchukua begi kulifungua, mitunguli imemwagikia hapo chini. Matunguli makorokoro gani? Anaambia haya nini? Oh, nilitumwa na mtoto wake nje kumwaga mwaga dawa.
Za nini?
Za sijui ndio naona ndio wanapoza poza hela zirudi eh.
Hela zirudi.
Kwa hiyo watu ndio kumkabakaba kumbeba na wakaka wengine kutusaidia kumpeleka polisi.
Kwa naye mganga yuko polisi.
Ndiyo iko Oysterbay.
Nasikia tunguri zake mmevunja.
Hazijavunjwa nazo, tumempakia kwenye begi ushahidi aende nazo.
Mmemtilia kwenye begi. Aende nazo polisi.
Sasa milioni 100 yote bibi kafanyia nini? Au kuna sehemu alikuwa anajenga labda?
Ninavyosikia hapa wenyewe hata kukashapauza hapa ninavyosikia kama pameuzwa. Kwa hiyo nahisi anaenda kuanza maisha sehemu nyingine.
Alikuwa anawakimbia.
Kwa hiyo lakini sasa cha kwetu sisi kaona sisi tuna midomo. Kakiogopa.
Nyie chenu milioni ngapi?
Hatujakihesabu bado, lakini sisi tunavunja mwezi wa 10.
Ambayo ibidi kama milioni ngapi?
Kipo hela ipo.
Ipo. 100 inafika? Haifiki.
Asiye mia haijafika kwa sababu si tumeshakopesha kopesha, kwa hiyo ndo saizi watu wanarudisha.
Sasa mnawakia na nyie hela yenu imetimia?
Yaani mpaka napata nguvu ya kuongea naye maana yake nishakipigia mahesabu, nishakitizama tayari.
Ah, ushahesabu.
Nishakiangalia kidogo kina uheni, kinafanana fanana na mipango yangu.
Ah. Ila lakini jamani watu kwani wanampaga mtu hela aweke? Nyinyi kwa watu hawaelewi.
Yaani kwanza hapo unavyoona natamani tukavunja hata sasa hivi. Niko hoi hapa unavyoona.
Lakini kweli kavunjeni tu mgawane mapema mwezi wa 10 usifike.
Oh.
Si mnakubaliana tu kwamba jamani tugawaneni, alokopa mnampa pungufu, si ndio?
Yani hapo ni
Nyie ambao hamjakopa mnachukua kiasi chenu. Mpaka mwezi wa huyo mwingine naye akisema kafiwa naye akaondoka nao mzigo. Shauri zenu nyie, fanyeni masiara.
Kwa sababu sio ndo mwaka wake wa kwanza.
Anafanyaga hivyo biashara mara nyingi ya kuweka hela.
Yaani hiyo kuweka hela sio kama ndo mara yake ya kwanza hiyo. Tushacheza labda zaidi ya miaka 4, miaka 5. Haijai kutokea hata mwaka mmoja. Kwa hiyo watu wamechukua kama kumwamini.
Wanamwamini. Ah, naye kaona mwenzangu, ngoja nijisogezee.
Kwa hiyo leo uaminifu wake, kwa sababu tumempa sana uaminifu, akasema kumbe hao wananiamini. Leo hapa nawalipua, ndio maana katulipua.
Kwa sasa uko ndani wakakikao ndio ili iweje?
Sijui iweje, maana wameenda polisi, wameambiwa wameenda polisi, wavarudi polisi wameambiwa hivi, msitufate huku.
Na kweli wanajiliwaza.
Wasije watu wengi, kwa sababu wanakikundi wataka kwenda, akaambiwa wasije watu wengi, waje watu wawili tu waje kuwakilisha, wengine wote mbaki nyumbani. Polisi ndio walivyowaambia. Kwa hiyo wale walioambiwa wasiende ndio wamechukuzana, wameingia huko ndani. Sasa sijui wanaongelea nini hapo, si hatujui. Lakini wenyewe walikuwa wanataka waende huko huko.
Watu wanazimia.
We mtu mmoja na milioni 15.
We. Kwani mtu hawezi kujiwekea mwenyewe hela au hawezi kwenda kuweka benki?
Utaionja, utaikopa, unajikopesha.
Utafanyaje? Sasa unaenda benki unaweka.
Inakuwa ngumu, unajua ile unajilazimisha. Ushanielewa? Ile vikoba unajilazimisha yani. Lakini kama sio vikoba huwezi kujilazimisha.
Kuna sehemu unaweza kuweka hela inaitwa fixed, utoi.
Sasa hiyo kutoa hiyo ndo shughuli nyingine, kwa sababu ile vikoba tunakopeshana. Ushaweka hela zako, unataka kukopa 300,000 unaenda, unataka kukopa 500,000 unaenda. Sasa ukishaenda kuweka huko afu hautoi, na wewe una changamoto zako.
Vipo vikoba vingine unaweza kutoa, vinakuwa na mwenyekiti wa, yani mambo yanaenda kwenye simu kidigitali.
Ndio hatukuwa na elimu hiyo. Sasa hivi ndo tutajifunza, kwa sababu tushapitia makosa, tutajifunza. Lakini mwanzo tulikuwa tunachukulia kawaida tu. Tunacheza, tunachukua hela zetu, kama tunachukua mzigo wake anaondoka bila tatizo lolote. Kwa hiyo tukawa tumemjiamini na tumemwamini yani.
Sasa huyo mganga naye, mganga aibu
Aibu nzito.
alipopigwa, alipokimbia kapigika, akawa anasemaje?
Kapigika mpaka kapigika. Asema sasa anasema kanituma yule bibi.
Kwaje kumwaga mwaga dawa.
Kaja kumwaga mwaga dawa hapo kwake, akaingia mle ndani ndo watu wakamkamata.
Ila mwenzangu hata watu sema ndio eh?
Nasema mtihani umetokea, huruma, watu wanalia wenye hela zao. Wanalia. Na mwenyewe amejiamini, ni uweni, ni uweni tu.
Ndio alipokuwa anasema
Ameshajiamini.
we kajiachia tu ni uweni.
Kajiachia, sasa shajua mzigo ashabeba. Na hapa anajua hata sitoka tena, hawezi kukaa tena hapa.
Na wewe hela haijaibiwa na mtu yote, kaiba yeye mwenyewe na familia yake.
Kachukua yeye mwenyewe.
Kwa sababu kama mwizi angepata majeruhi au pangevunjwa nyumba yake, mbona iko salama? Hata geti halijabomolewa. Sasa huyo mwizi kapita wapi? Ndio maana hapa watu hawamuelewi.
Ehe.
Inaonekana yeye hela zilipoenda anapajua.
Kweli.
Kwa sababu kwanza huyo bibi hata tukiwa vikoba mkiongea tu, mwenzenu mimi na pressure jamani, mimi na sukari, msipige makelele. Kwa pressure yake yeye anayoilalamikia kila siku, saizi kashazimia, yupo Mwananyamala amemtungikia drip. Lakini yuko vizuri, ni uweni. Sasa hapo unamuelewa?
Ana miguu leo mibovu. Si miguu yake nayo mibovu. Ana mguu mbovu leo nzima.
Anatembea kawaida.
Anatembea kawaida. Anatembea kwa anasimama, amechanganyikiwa.
Shoga yangu wewe milioni ngapi? Milioni 7.
Mimi sitaki mtu anitukane, nitamtukana mtu. Mimi sipendi. Sitaki jamani.
Mimi naongea na huyu huku dada.
Ashachanganyikiwa.
Kachanganyikiwa.
Ashavuruga.
Hela nyingi.
Hela nyingi ashachanganyikiwa. Lazima achanganyikiwe.
Dada ondoka. Nenda uchukuliwi. Kweli una uchungu shoga yangu, nenda. Milioni 10 na ngapi?
Wana moto pale ubwabwa.
Njoo shoga yangu huyu yule kule milioni 7. Na yeye akili imeruka. Anasema milioni 7 imeenda. Wamama wengi si wanafanya biashara, uongo? Mtu anauza vitumbua.
Watu wafanya biashara anawekeza, mtu anauza zake vitumbua, anaweka ili msaidie baadaye.
Ndio.
Afu tu wewe unasepa na hela za wenzako zote kweli.
Kama yule mama alongwa, kama yule mama mwingine alovurugwa hapa, yeye anauza naniu, anauza ubwabwa.
Haya.
Sio haki kudhulumiwa kama hivi.
Sijui milioni ngapi.
Sijui milioni ngapi, kama vipi waandamane.
Sasa ndo hao ninaokuambia walikuwa na jazba hao waliotapeliwa hela zao za vikoba mama. Wacha wanichambe mama.
Hapa hatuhitaji umbea. Fanyeni mambo yenu muondoke.
Haya.
Kuna nini vinawahusu hapa? Ha?
Tunaondoka kaka.
Kuna nini kinawahusu? Ah, nyinyi mnaotoa ushuhuda mmepoteza nini nyinyi? Eh?
Hatari kweli.
Tunaelewana kwanza? Nyinyi mnaotoa ushuhuda mmepoteza nini? Tuna tulichopoteza. Tunawashangaa nyinyi, nini kimewaleta? Ah, jamani kila mtu kwao. Hatutaki wageni sisi hapa.
Kila mmoja akale makange sasa hivi.
Kila mtu kwao, hatutaki wageni hapa.
Yule alompigia sijui nani alompigia nani sijui au anaitwaje waandishi wa habari, huyo mbea na mnafiki, kwa sababu haya mambo hayakuhusu. Unasimama kidete. Hebu jifikirie kwanza akili yako. Ingekuwa ni wewe hichi hapa, ungekuwa na wazo kumuisha waandishi wa habari, au kwa sababu hicho kitu sio cha kwako mpaka ukaamua kwenda kumuita mwandishi wa habari kuja hapa ili lengo la kutudhalilisha.
Mama nani? Acha, ananasa sauti huyu. Huyu ananasa sauti, unamuona huyu?
Ili lengo la kutudhalilisha, wacha nasi, ili lengo la kutudhalilisha.
Huyu ananasa sauti.
Kwa hiyo mnataka kutudhalilisha, kwa hiyo ili mmefurahia kwa sisi tulivyopata hivi, si ndio maana yake? Mpaka mkaenda mnafaidika na nini?
Zamu yenu inakuja.
Mnafaidika nini?
Achana nao, kila mtu kwao jamani, kila mtu kwao.
Abeki.
Kama kuna chochote wajua kwao.
Mwisho wa siku ndo akawashatapeliwa. Mwisho wa siku ndo hela zao zikawa zishaenda, pamoja na ukali wote walikuwa wameufanya. Hela zao zimeenda, na mpaka hivi ninavyozungumza na wewe sijui hata kama wamelipwa au kama vipi, maana itakuwa ngumu. Milioni 100 huyo mama anaitoa wapi ya kulipa watu wote? Yeye mwenyewe anakaa Mwananyamala, maisha yake anajua mwenyewe. Na huyo mama alikuwa ashapanga mpango wa kuwakimbia, angewakimbia alikuwa anawateleza kama nyoka. Maana alikuwa anashasema amefiwa Morogoro, anaenda kwenye msiba. Wangemuona wapi? Bahati nzuri tu alikuwa amewahi kumshtukizia. Lakini jamani, kina mama, wanawake wenzangu, kina mama Ashibae, tubadilike, tuishi kisasa, maisha yashabadilika. Unamkabidhi vipi mtu pesa zako zote nyingi hivyo akuwekee eti kikoba? Sijui kukopeshwa, si kufanyaje nini? Tubadilike jamani, tuendeni kisasa. Mambo yapo kwenye masimu humo, mnaweza mkauliza, mkapiga simu, mkaelekezwa mtandao wote unaotaka utaelekezwa. Unaweza ukaenda benki yote unaotaka ukaelekezwa namna ya kujiwekea, namna ya kuwa na kikundi chenu, kuweka hela mpaka mkapata mkopo, kila kitu. Mkifika humo kwenye mabenki mtaelekezwa kila kitu, mambo yanawezekana. Lazima tubadilishe sasa hivi, tuishi kidigitali, tuondokane na masuala ya analogi. Yaani mambo ya analogi mnaoyaishi sasa hivi, watu wapo kwenye zama nyingine. Tuishini kidigitali ili tuache kutapeliwa, tuache kudhulumiana huko mtaani, ya kuumiza nini. Hela sasa hivi imekuwa ngumu kama nini, afu mtu anaenda anachukua hela. Hata kama mtu anachukua milioni 1 yako tu ni nyingi, inauma, inakuwa inaumiza. Ni bora uende ukaweke sehemu ambazo zina uhakika kwenye mabenki humo au kwenye mitandao ya simu, mambo yanakuwa vizuri kabisa. Basi usiache kutembelea katika YouTube channel yangu ya Geah Habibu, lakini pia usiache kusubscribe.